Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Tuisome Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Zilibanwa mbavu mbili za mtume wetu Rasuli, ni malaika Jibrili, maumivu yakawa makali. Kutokana na yake hali, muda kwake ulikithiri, akaitoa kauli afunikwe sipate athari. Hakika Qur'ani ikiwa moyoni, katwahidi mana nitepata amani kwa uwezo wa Qahari. Tuisome Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Tuisome Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Umuhimu wa Qur'ani ukiiweka moyoni, Mola atakuthamini hatakuweka peponi. Na ukijaribu ikini ukiacha amini, Mola hatokuthamini hatokuweka peponi. Ona makafiri wanaikejeli Qur'ani, shairi alotunga mtume na siyo kweli. Tuisome Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Tuisome Qur'ani tusafishe zetu nyoyo na tujiweke yakini kuwa ni fungu nayo. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema. Kitabu chake Mannan Ilahi Mola Qahar kampatia Qur'an mtume mwema.